Hello, naitwa Beatrice Marcel, niko hapa kwa ajili ya kushare na wewe content za filamu, tamthilia na vipindi vyenye ubunifu wa hali ya juu. Fanikisha hili kwa kusubscribe au kubonyeza maandishi yenye rangi nyekundu hapa chini. Kufanya hivi utakuwa umejiunga na sisi kupata burudani kamilifu na kwa wakati.
Actually kwa haraka haraka naweza nika kujibu kwamba na seti mfano mzuri sana kwa wadogo zangu kwamba usiamini katika mlango mmoja tu katika wewe kuweza kufika katika mafanikio yako, kwamba usiamini katika kwamba mlango mmoja tu ndo utakaonifikisha katika mimi kufanikiwa. Unaweza ukasoma, umesoma medicine au umesoma engineering, lakini kinachokuja kutoa labda hata ni kilimo, ukaamua kwenda kulima labda mazao, nafaka, au ukaamua kwenda kulima mboga mboga na matunda, then ikakutoa ukawa mkulima bora, ukajulikana, ukatoa ajira, ukapata kipato kizuri, ukalipa kodi kwa taifa, then mafanikio yanatokea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda ni najutia labda kwamba nimesoma political science alafu sasa hivi nafanya mapishi na nini. Hapana, naamini kwamba itakapo mbeleni, hamna anayejua mbeleni kukoje, lakini naweza nikawa mpishi hivi hivi, nikawa na sehemu yangu napika, then ikatokea kazi ambayo ikanishawishi mimi kwenda kuifanya. Kwa hiyo nitafanya kazi ambayo katika field ambayo nimesoma na pia bado nitaweza kupika pia.
Naweza kuwashauri wazazi wetu waamini katika ndoto za watoto wao. Kwa sababu sawa, elimu ni kitu kizuri sana, ndio maana sisi mpaka sasa hivi tuko bado tunasoma. Waache watoto wasome kile wanachokisoma, na kama wana ndoto ya kufanya kitu kingine wanaweza pia wakakifanya. Kama alivyosema mwenzangu Moses kwamba kuna milango mingi ya kutokea, huwezi jua mtu anatokea mlango upi, na mtu labda mpaka anakifanya kile kitu kingine ambacho hakukisomea, inamaanisha ile ndo talanta yake ambayo amepewa na Mungu. Kwa hiyo we need their support, yani katika kile kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu support yao ndo inatufanya hata sisi watoto tuzidi kukaza buti na kile kitu ambacho tunakifanya.
Natamani wazazi wangu wazidi kuamini juu yangu, waamini katika kile ninachokifanya kila siku, wasinichoke pale ninapowaomba support yao, na pia wazidi kuniombea kama mimi vile ninavyowaombea wao, waweze kuendelea kuishi maisha marefu, waweze kuendelea kutupatia si service za hapa na pale, na pia mi naomba wazidi kuniamini, waweze kuwa na faith juu ya mimi na juu ya kile kitu ninachokifanya.
Mimi pia neno moja kwa wazazi wangu ni kwamba, sio moja lakini kitu ambacho naweza kuambia wazazi wangu kwamba nawapenda sana, wazidi kunisupport kwa sababu wao ni wana support kubwa sana katika maisha yangu. Wazidi kuniamini, wazidi kuniombea mwanawe pamoja na Moses, tuzidi kufika mbali sana.
Lazima tuwe na majukumu. Licha ya majukumu pia tuweze kupangiana shughuli za hapa na pale. Unajua kwenye political science and public administration tunasoma mambo mengi. Tunasoma masuala ya utawala, tunasoma masuala ya finance. Kama sasa hivi kuna course ya finance, public administration, public finance tunaisoma pia, umeona. Kwa hiyo nahisi kozi ninayoisoma itakuja kunisaidia sana mbeleni katika Molat Company kama Molat Company. Tutajua namna ya kufinance, tutajua tunapata wapi pesa labda ya kununua hiki na kile, umeona. The way namna pia ya kurecruit watu, tutajua namna labda tunahitaji watu wangapi kuajiri na wafanye kipi kwa muda upi na kwa wakati upi, umeona. Kwa hiyo public administration inanisaidia sana, na public administration itaenda kuwa mkombozi kwa sababu knowledge nilionayo iliyotoka kwenye public administration itaweza kwenda kunisaidia mimi kuweza kukuza Molat kama Molat.
Kwanza baada ya mwaka, ndani ya huu mwaka tunajiona tukiwa tuna sehemu yetu wenyewe, cha kwanza. Maana ni vizuri sana kuamini. Ndani ya miaka 2 tunajiona tukiwa tuna points zaidi ya 2 au zaidi ya 1. Sasa hiyo ndani ya miaka 10 tutakuwa ni mbali zaidi ya hapo.
Labda ndani ya miaka 10 tutakuwa tayari tuna Land Rover Discovery 4. At least yani, lakini at least tunatamani tuwe na Land Rover Discovery yani yoyote, lakini iwe Discovery.
It's something anachokipenda.
Unajua sisi kama sisi kuna there are some guiding principles ambazo tuliziweka ziko 15 katika mahusiano yetu. Cha kwanza ambacho huwaga tunakitumia sana, usilale kama hujasolve tatizo kama lilikuwepo. Kwa kama tumekosana hatuwezi tukalala kama hujasolve tatizo. Ziko tumeziandika ziko 13 tumezi outline. Kwa hiyo mimi huwaga natembeaga na zile tu. Kuna siku Queen alinitumia tu link akaniambia sikiliza hizo. Basi nikazisikiliza kwamba ni njia za wewe kuweza kudumisha upendo wako, wewe na partner wako. Kwa hiyo nilivyoziangalia zile tukazi outline.
Mimi huwa nikikosea huwaga ninashuka, yani kwamba nagundua nimekosea, ninashuka, ninaomba msamaha. Mwanzo siku ya ni mfano nikifanya kitu, kuna siku nililiaga, kwa hiyo huwaga anatumiaga hiyo kitu kwamba usije ukataka kumeza funguo kama siku ile. Iseda mimi nimekosea, wewe kakosea, labda ataniambia au unataka umeze funguo kama last time. Kwa hiyo yani no, yani tu ni ananitania hivyo, lakini
Alitaka ameze funguo actually. Amna, tuligombana tu siku hiyo. Actually hatugombana. Kilikuwa tu ni kauli kidogo. Sema
Misunderstanding.
basi poa nenda. Nikamwambia mimi naondoka zangu. Sasa yeye kufungua mlango akakimbilia funguo akaudaka. Umeona? Sasa ndo namtania kila siku, sio siku nyingine utaumeza sasa huo. Alafu tushindwe kutoka. Mamangu alikuwa ananitandika sana, ananipiga piga stick akisikia nataka kuimba. Kwa yani alimalizaga ile ndoto pale pale, lakini sasa hivi basi naimbaga tu, labda nachukua verse za mtu fulani msanii wa hip hop na chana, basi maisha. Unajua wale watu wa mazingaumbo walikuwa wanakujaga shuleni, wale ndio waliniponza. Anaweka kitu fulani hivi kinatoka hivi. Sasa nimetoka kuangalia ile sijui siku walikuwa wanaonyesha nini sijui. Nikaenda nikamwambia shikaji, kwanza nikaweka kahawa mbili mdomoni, afu nikamwambia shikaji, mnaona kahawa nikiweka puani zinatokea mdomoni mbili. Tulikuwa wadogo kabisa. Si nikaweka, sasa nimeweka kahawa puani. Nashangaa haitoki. Sasa badala ya kutoa tu hivi kwa sababu ilikuwa hapa mwanzo, mimi nikataka niingize dole hivi, nitoe hivi. Ndo nikaisokomeza ikapotelea huko.
Mungu wangu.
Sitaka nisahau kile kitu aisee.
Kwa mpaka leo hujai kuitoa?
Ilikuja kutoka, nipiga chafu ya siku ikatoka. Sababu walienda hadi wakafanya operation kuitoa lakini haikuonekana. Mazangu aliteseka sana na mimi. Na kile kitu mpaka leo anakikumbuka.
Mimi hapa nakumbuka ilikuwa niko mdogo nilikuwa naendesha baiskeli. Sasa ya baiskeli bana, kwenye kokoto nikapita nikadondoka, nikaumia hivi sehemu kwenye paja. Sasa sikusikia maumivu, baadaye ndo nikaja nikasikia maumivu, kujiona nilikuwa imechimbika kabisa. Nikawa naogopa kumwambia mama kwa sababu nikasema yani hapa nikimwambia it's obvious kwenda kushona, alafu mimi na sindano sipendi. Basi sasa mama akawa kila kitu anashangaa nikitembea msichana miguu kama anaweka kinamna fulani. Mungu akapata wasiwasi akasema Mungu wangu. Nini? Mungu wangu. Ni mimi? Sio mbaya, ni Moses. Moses ndo anapenda kurap. Alafu nitaomba leo rap hapa mbele ya kamera.
Shasahau miaka mingi sana. Shasahau.
Ninaimba, yani nilikuwa naimba tu for fun, kuna baadhi tu wasanii nilikuwa nawapenda. Mungu wangu, mmejaje hayo mambo. Let me ask you, okay. Mimi bana zamani ndo nilikuwa napendaga kuimba, lakini sio siku hizi. Nilikuwa napendaga wimbo wa Vanessa unaitwa Closer. Unaitwa wimbo Let me ask you a question about it. Nishasahau, umeona sasa. Moses ataanza.
Kuna wimbo wa Nikki Mbishi Playboy, unaimbwa mwana nawasha ndinga saa 7 za PM, nagundua sina kiba na cheki na ATM, Na draw za kutosha na lona duka na shuka naongeza vocha napiga na jibu bado nasuka namwambia ukimaliza nishtue mimi niko njiani. Pia kati nakuja unataka zawadi gani? Akasema yote upendayo njoo nayo mimi nitaipokea. Ya ndio hiyo.
Usiendeshe gari kwa spidi. Half baby, take care.